Basi Bwana ajua. Naomba tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru. Sante tena Bwana kwa kipindi hiki ambacho umenipa tena kusimama mbele ya watakatifu wako. Sema Bwana we mwenyewe, mimi napungua, we uinuliwe. Ninashuka, we uinuliwe Jehova. Sante kwa sababu utakwenda kusema kwa lugha nyepesi ambayo watu wako watakwenda kuelewa. Sante kwa ajili ya maarifa haya Bwana ambayo unakwenda kuachilia katikati yetu. Tusaidie Roho Mtakatifu kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya sasa, mnakumbuka asubuhi tulijifunza nini? Kichwa cha somo Mkristo na mafanikio ya kiuchumi. Tumejifunza basically vitu viwili kama sio vitatu. Mwanafunzi mzuri chap chap. Ulikuwa hapa asubuhi? Na ukuwepo? Hey, Mary. Na ukuwepo? Oh my God. Kwa nini na washirika wapya? Aliyekuwepo anayekumbuka tumejifunza nini asubuhi? Basically, oh my God, na darasa jipya. Engineer, kama mimi point zangu zilikuwa mbili, no bado anakumbuka. Wewe hizi mbegu zimeanguka kwenye miba. Oh my God. Tusaidie Steve. Asante. Hiyo ilikuwa kwenye intro. Karibu mwalimu. Asante sana. Hayo ndio mambo makubwa msingi juu ya mafanikio ya kiuchumi ya Mkristo. Basically ni mawili. Tukazungumza kwa habari ya ndoto, unakuwa na plani, na tukazungumza kwa habari ya shauku, intentions. Tunaomba tuendelee tena mbele kidogo, tutaenda kwa haraka haraka kidogo. Niazime masikio yako tena, tunaenda ku wrap up afu tena tutaendelea na maswali na majibu. Bwana asifiwe. Part B, nataka tuone kwamba jinsi ya kufikia ndoto au malengo yako ya kufanikiwa kiuchumi. Jinsi gani basi mtu anaweza kufikia ndoto zake au mafanikio yako ya kiuchumi? Kuna pointi kadha wa kadha hapa. Cha kwanza, injinia naona aligusa baadhi ya pointi hapa. Cha kwanza nilikuwa nimeandika kwamba usiache mradi mpya mapema chini ya usimamizi wa mtu mwingine. Umeanzisha tu mradi wako, Mungu kakubariki, hata mradi haujasimama, unauacha mikononi mwa watu wengine. Usitegemee kama huo mradi wako utakuwa. Haiwezekani huo mradi kukua. Kwanza, huyo mtu mwingine hana uchungu na jinsi wewe ulivyouzaa ile biashara, jinsi ulivyoianzisha, hata kuwa na uchungu nao. Ni sawa kama na mama anayepata mtoto wake mchanga. Umejifungua tu mtoto wako, si tunaofanya kazi ndani ya miezi 3 na kaacha hapo kwa msichana. Yaani hicho ndo kinachotokea kwa mtu anayekuwa na biashara yake. Biashara changa, unakuwa uko bize na mambo mengine hivi na hivi. Yaani pale umeandaa kifo kwa mikono yako mwenyewe cha hiyo biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa mtu unapoamua kuanzisha biashara yako, usiamini watu sana. Huwa kuna ka principle kamoja huwa kanasema, don't trust anybody and suspect everybody. Yaani sio kila mtu tu unamwamini, au kama una mtoto wako kila mtu tu unamwambia nishikie hivi hivi, no. Kwa lazima kwanza hakikisha ile biashara yako ile ikue, iangalie, ujue nature ya wateja wako, ujue nini wanapenda, ujue nini uboreshe, ujue wapi uongeze, ujue wapi upunguze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mradi hiyo utakuwa umefikia malengo yako au ndoto zako na uchumi wako utaongezeka. Bwana asifiwe. Na nyingine tukawa tumesema kwamba biashara, anza kwa kile ulichokuwa nacho, anza kidogo kidogo. Katibu aliuliza lile swali lake, nikawa nimemjibu kwamba start small, anza tu kwa ule ule uwezo wako.
Ukisema uanze mavitu makubwa sana na nini, lakini inategemea na capital yako na analysis ambayo umeifanya. Lakini basically is better kuanza kwa ule uwezo wako uliokuwa nao kidogo kidogo, then unaenda inakuwa inakuwa inakuwa. Bwana asifiwe. Nyingine nikawa nimesema tafuta mentor, kwa sababu I'm sure hiyo biashara unaoifanya you are not the first one to start. Kuna watu ambao tayari wameanza kuifanya. Kabla hujaamua kufanya biashara, tafuta ushauri kwa wale walioanza mapema. Tafuta mentor akufundishe, tafuta akushauri. Mtu atakaye kubeba ili uone mbele kiurahisi, kwa sababu yule tayari ameshafanya, anaweza kukusaidia, bwana, biashara hii ili ufanikiwe unatakiwa ufanye hapa, unatakiwa upite hapa, unatakiwa uende hivi. Usikurupuke tu umelala, oh, Mungu kanionyesha naanza biashara hii. No, no, na wapendwa, hiyo tabia tunayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaoteshwa ndoto, unakurupuka tu, unakuja benki, nipe mkopo, hapo umeshapata na mwalimu huko kakutengezea business plan, matokeo yake unafeli, unaanza kukemea pepo. Kumbe hamna pepo, pepo ni wewe mwenyewe, na tutakukemea mwenyewe utoke na ushindwe. Bwana asifiwe. Kwa tafuta, ukizunguka huku na huku lazima tu utapata mtu ambaye ameanza kufanya ile biashara kama ya kwako. Utaenda utamuuliza, hata kama atataka kumlipa, kwa sababu unaambiwa maarifa ni gharama. Mtu anaweza kwambia ili nikufundishe nikuelekeze, naomba labda 200,000. Usione ubaili, mpe ile 200,000, atakaa atakuelekeza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusiendeshe tu biashara kuangalia huko Twitter, sijui Instagram wanafanyaje, wana nini, na wewe unaenda kufanya. Ni sawa kuona huko, lakini tafuta mtu alianza kuifanya biashara. Bwana asifiwe. Kingine, usilogwe kuajiri family members au friends. Jamani, biashara haina undugu wala haina urafiki. Tutagombana, tutaanza kuleteana kesi kwa mchungaji Chanjalika, matokeo yake aache kuombea washirika wake, aanze kusuluhisha kesi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukianzisha biashara yako, usialike ndugu kwanza. Labda kama undugu si dokta utatusaidia, engineer, au huyo ndugu labda awe professional na hiyo huduma. I don't know. Ila mimi ninachokijua, kwa sababu kwanza ndugu ataleta shida. Cha kwanza tukigombana kwenye biashara, mimi nikawa nimeajiri mtu mwingine naweza nikampeleka polisi akinishinda. Lakini ndugu utampeleka wapi? Nikimpeleka nyumbani kule anasema, hivi wewe huyu si ni ndugu yako? Kweli unataka kufanya hivi? Tayari unatengeneza family conflicts. Kumbe kama ungekijua kile kitu mapema, usingebother. Achana na urafiki, biashara haina urafiki, biashara haina undugu. Biashara inataka nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Nitasema Deliza, mbona unatufundisha tabia mbaya? Sio tabia mbaya, kila kitu kina misingi yake, kina rules na procedure. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usilete urafiki, usilete undugu kwenye biashara. Ndio maana kuna principle inasema business is a living entity. Ijitegemee yenyewe, usichanganye mambo yako na biashara. Iache kule, yani ni mtu anayeishi yuko pale. Ndio maana kampuni inasajiliwa kwa sheria na nini na nini, anajitegemea pale. Na unaweza ukaisue ile kampuni kwa sababu ni mtu naye yule. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusaidiane kwenye hicho. Lakini kingine nikawa nimetafakari, nikaangalia Wahindi, nikachukua kama kikesi study. Wahindi mara nyingi waga wanafanya biashara zao. Hivi kuna mtu amewahi kuona polisi Mwindi au trafiki au mwanajeshi? Kwani hamna raia wa Tanzania ambao ni Wahindi? Si wapo? Kuna mtu amewahi kukutana na trafiki Muhindi labda barabarani au polisi au jeshi? Labda unaweza kukuta labda 1,000 labda kwa mmoja. Mnafikiri kwa nini hawaajiliwi? Na kwa nini wanajipanga kule Kariakoo wanalala saa nyingine kwenye vile vibaraza ili tu asubuhi wakiamka waangalie zile biashara za kifamilia? Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikajifunza kwamba kumbe ninaweza nikaanzisha biashara. Biblia inasema kwamba nirithishe kizazi na kizazi wale wa kwangu. Umeona, naweza nikaanzisha hiyo biashara lakini nikataka watoto wangu wajifunze jinsi gani ya kupata pesa, jinsi gani na nini, nikaanza kuwa groom kwenye familia, family members, watoto wangu. Yaani sio kama nawaajiri watu wa nyumbani kwangu ninawafundisha, niko nao sambamba. Sio kama nimeajiri nimewacha pale. Niko nao ninawafundisha kwa habari ya miradi ya nyumbani. Na hiyo ndo mara nyingi tunaonaga sana matajiri wengi. Hivi kuna watoto ambao wameajiriwa benki kweli? Hawana watoto wakubwa. Au watoto sio kina mengi. Kwani anaweza kawa benki anahangaika na mshahara wa milioni 1 sio na shilingi ngapi? I don't think so. Unakuta wengi wanapambana kusimamia ile miradi ya kifamilia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Nyingine, jinsi ya kufikia malengo, usile pesa ya mtaji kwa namna yoyote. Jifunze kusema hapana. Wamama, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna kitchen party umo. Tunajifunze saa nyingine, si kuna nini umo. Siwafundishi uchoyo, lakini usile mtaji. Usile mtaji wa biashara, utaua biashara yako, mwisho mwisho utaanza kukemea pepo. Kumbe hamna pepo, ni maarifa tu yamekupungukia. Una kimtaji chako kidogo umeuza tu, madam leo umeuza shilingi 50,000, unaiona nyingi, unauzaga shilingi 10,000 kumi, unachukua hapa hapo, unaenda kufanyia vitu vingine. Jifunze kusema hapana na uogope mtaji. Na usiishi maisha ambayo sio saizi yako. Kwa mtaji huo utalinda. Jamani, pesa au fedha ni kama vile mbegu. Mtu anavyoipanda tunategemea kwamba itamea na itaongezeka. Hata pesa same applied. Principle inasema the more unavyopata pesa, ongeza saving, alafu punguza by 10% expenses. Tusichukue kale ka principle ka uchumi kwamba more income more expenses. Tutashindwa na tutafeli kuwekeza. Kwamba wewe uki add up kwenye pesa yako 10% na unaongeza matumizi by 10%, hutaweza. Principle inakwambia kwamba ukiongeza pesa yako au faida au nini by 10%, reduce matumizi yako by 10% ili sasa ukawekeze mahali ambapo patakuletea higher returns. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kingine unaweza kuwafundisha watoto wako kuishi maisha ya aina zote. Wazazi tupo, wenye watoto pendwa, haleluya. Wenye my only son, my only daughter tupo, haleluya. Tuwafundishe watoto kwamba kuna nyakati za kupungukiwa pia. Sio kila mtoto anachokitaka kitu unampa. Bwana asifiwe. Hata saa nyingine kama unacho, mwambie kwamba subiri kwanza. Mtoto ajijue kwamba kuna kipindi pia cha kusubiri. Sio akiomba tu pale kitu kidogo umempa. Maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Once leo unaweza ukalala hapo, wale watoto wako watabaki huko barabarani, kwa sababu ni maisha ambayo wamezoea kila wanachodemand kwako mzazi unawapa. Bwana asifiwe. Wazazi mpo mnaotarajia kuwa wazazi, haleluya. Chukua hiyo itakusaidia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyingine, epuka mikopo isiyo ya kibiashara. Kukopa jamani sio dhambi. Naomba hapa tuelewane. Kukopa sio dhambi, ila ule mkopo ukishageuka kuwa deni umeisha. Si tunaelewana hapo nikisema? Mkopo sio dhambi. Tena mkopo ambao unauchukua kwenda kuweka kwenye biashara, labda kama unataka mkopo ukafanye vitu vingine, ukalipie harusi, ukafanyaje, unaenda kukopa, hiyo ni shida nyingine. Lakini kwa mkopo wa biashara unataka kwenda kufanya biashara, sio dhambi. Lakini once ule mkopo ukigeuka deni, hapo ndo changamoto. Na ile mbingu utaanza kusikia. Nasema hivyo kwa kumaanisha nini? Unapokuwa mkopo ni kwamba uko kwenye capacity yako na unaweza kulipa yale marejesho kama inavyostahili. Ukishaanza kuingia kwenye level ya default, yani unaanza kushindwa kurejesha yale marejesho, pale inageuka kuwa deni. Huwa kuna hako kamsemo huwa tunakazungumza hivyo, inageuka kuwa deni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na ikishakuwekwa kuwa deni, hapo ndo shida ambapo huwa inaanza. Yaani hapo ndo utaanza, kuna mchongo mmoja na usikilizia, hamna shida mshirika. Kumbe huna cha mchongo, huna cha nini. Na hapo ndio aibu itakapoanza kukufuata. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu atusaidie kuepuka hayo mambo ya mamikopo chechefu ambayo sio ya kibiashara, na tuweze kuishi maisha within ya kwetu. Usione kwamba oh, Eliza leo kavaa vile, ngoja na mimi nikatafute. Wewe huwezi kujua, tunapishana. Bwana asifiwe. Unaenda kukopa inakuwa changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kingine, pointi nyingine ambazo ni kubwa ni mbinu za kulinda na kuongeza fedha zetu. Naomba uzisikilize kwa umakini sana hizi mbinu, zitakusaidia. Saa hizi nimesema tuko saa 2 asubuhi, mwaka tumeugawa kwa masaa. Mwaka una masaa 12 na saa hizi ndo kwanza saa 2 asubuhi. Saa moja ya kwanza imeshapita, tumefanya makosa, tumefanya, lakini maadam ni saa 2 asubuhi, bado hatujafika saa 3. Ikifika saa 6 unafanya analysis. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza hizi mbinu za kulinda na kuongeza fedha. Ya kwanza nimeweka kwamba utoaji wa sadaka na kwa jamii pia. Hii ni njia kuu ya kipekee ya kuongeza na kulinda fedha zako. Torati, katibu naomba unisaidie kusoma Torati 8 mstari wa 18.
Kuna kitu hapo Biblia inatuambia Torati 8:18, jinsi ya kuongeza fedha zetu na kuzilinda ni kwa jinsi ya kutoa sadaka, utoaji wa sadaka aina zote.
Anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Yes, haleluya. Nisomee na nyingine hapo Nyakati wa Kwanza 29:12.
Kwanza
29:12.
anasema, utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote.
Asante. Malizia na Mithali 8:8 ili tukamilishe hapo. 8:8.
Mithali 8:8 anasema, maneno yote ya kinywa changu yana haki, hata hapana hata neno lililopotoka au la ukaidi.
Yes. Hiyo ni Mithali 8:8.
Ndiyo, Mithali 8:8.
Okay, nilikuwa nataka lile neno la utajiri na heshima ziko kwangu, namo utajiri udumuo na haki pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kumbe ziko mbinu za kulinda na kuongeza fedha zetu. Cha kwanza ni kwa habari ya utoaji wa sadaka, sadaka aina zote. Bwana asifiwe. Na nyingine hapo hapo ni kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya jamii. Tulijifunza kwanza mwanzoni kwenye introduction ya kwamba tulivyo hivi au mafanikio yetu yana determine spiritual growth. Na vile vile tunatakiwa tufanye kwa Mungu kwanza, ili huyu Mungu ambaye utajiri na heshima vinatoka kwake, ambaye mamlaka na enzi viko mikononi mwake, ambaye ndiye anayetupa nguvu ya kupata utajiri, tunapofanya kwake kwanza, Mungu naye hivi vitu anaviachilia kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui hapo tunaelewana kidogo. Tulijifunza asubuhi kwamba kila kitu tunachokifanya tumweke Mungu awe wa kwanza, kwa sababu yeye ndo anayetupa nguvu ya kupata utajiri. Bila Mungu hatuwezi. Bila Mungu hatuwezi kupata maarifa. Tunaweza tukafundisha, mwalimu akatufundisha hapa au tukafundishana hapa, lakini kama lile neno la maarifa halijafunuliwa kwenye akili yako vizuri, I'm sure kuna watu hapa wengine watatoka jinsi walivyoingia ndivyo watakavyotoka. Lakini kwa sababu huyu Mungu ndiye anayetufundisha na kutufunulia yale maandiko, basi yatupasa tufanye kwake kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ili mbingu zisije zikazuiliwa zisitoe umande na nchi ikazuiliwa isizae matunda. Bwana asifiwe. Huyu Mungu anayetubarikia, tukimkumbuka Mungu ataachilia baraka. Naona Hagai pale aliongea, Hagai 1:9 alisema, basi kwa ajili ya mbingu, kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande na nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hazina yako itakapokuwepo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na huu ni mwaka wetu wa kuwekeza kwa Bwana. Hebu naomba tufanye kwa ajili ya Mungu pale anapoachilia baraka. Tunapoomba tufanye. Tumeweka nadhiri, tusipotangua nadhiri zetu ambazo tumeziweka, jamani hatutatoka. Mwalimu anasema hatutatoboa, hatutoboi. Tuna manadhiri mengi mengi tumeyaweka. Bwana asifiwe. Tuna ahadi nyingi ambazo tumeziweka. Kuna mahali ambako Mungu anataka kutupeleka. Bwana asifiwe. Hebu tufanye kwa ajili ya Mungu. Tufanye kwa ajili yake, tutauona mkono wa Mungu utakavyotuvusha na kutupeleka next level. Ili Mungu asizuie mvua zisitoe umande kwa ajili yetu. Kwa sababu once Mungu atakapotuzuilia, kwa sababu kama Mungu anakupa alafu unashindwa kwenda kusema asante kwake, Mungu umenibarikia, mnashindwa kugawana na Mungu aliyekupa. Maana sio niseme kugawana, sio kufanya, unashindwa kumpa yule Mungu ambaye amekupa. Mungu atazuia, anasema sasa nampa huyu vya nini? Kama nampa hanikumbuki, nampa hakumbuki jamii. Kuna yatima, kuna wajane, kuna maskini, kuna watu wasiojiweza wametuzunguka huko, hatuwezi kuwamaliza kwa sababu hata Yesu alisema maskini mnao siku zote, hatuwezi kumaliza, lakini at least fanya kidogo kwa zile baraka ambazo Mungu amekuachilia kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ni mbinu ya kulinda na kuongeza fedha zako, fanya kwa Mungu kwanza. Nyingine, wekeza.
Jamani, hebu tufanye investment katika kile kidogo unachokipata. Weka fungu fulani la akiba. Kidogo kidogo tuweka. Tulifundishana hapa nafikiri sijui ni 2022 Januari, somo letu lile la kuweka akiba. Bwana asifiwe. Nashukuru kuna testimony ya watu kila siku wananiambia Eliza, asante, lile somo lilinivusha, asante hivi na hivi na hivi. Kuwekeza sio lazima uwe na hela nyingi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuwekeza yani ni karma, kama vile kitoke kitu ndani, kwa sababu una shauku na una plani ya kutaka kufika pale. Usisubirie vifike vingi ndo uanze kuwekeza. Katika kile kile kidogo ambacho unacho, anza kuweka hapo kidogo kidogo. Mwisho mwisho vitakuwa vikubwa na utafanya mambo makubwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tujifunze jamani kuwekeza. Nyingine, tujifunze pia kutumia au kuepuka kutumia zaidi ya mapato yetu. Biblia inasema akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Na vile vile, katibu, naomba unisomee Second King chapter 4 verse 1 pale. Kuna zile habari za yule mwanamke mjane ambaye alitumika mume wake kipindi cha Elia. Unaweza tu nika paraphrase, ambaye alitumika mume wake kipindi cha Elia. Yule baba mchungaji alikuwa na madeni, si ndio baba mchungaji? Mpaka ikapelekea alivyokufa familia yake, watoto wake wakawa wanataka kuchukuliwa na yule anayedai. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii yote ni kwa sababu tu ya madeni ambayo I don't know, sisi tufanyaje hapa. Naomba hapa tutajadili kitu kwa habari ya watumishi wa Bwana, jinsi gani hatuweza kuwawezesha ili waepukane na hii mikopo ambayo mwisho mwisho sala chanjalika na watoto wasio wakajikuta wamewekwa rehani. Lakini mchungaji wangu huko hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
It seems hapa nataka tufanye ka discussion kidogo. It seems hapa huyu mtumishi wa Bwana sijui alikuwa alelewi, sijui ilikuwaje, I don't know. Mpaka ikafikia akaingia kwenye yale madeni, akafa na madeni, akaigharimu familia yake, na yule naye aliyekuwa anamdai ni mtata, kwa sababu kuja kutaka kuchukua watoto ili wakae wafanyakazi huko kwake na nini kwa ajili ya compensation ya deni.
Amen.
Mnaona jinsi madeni yanavyopelekea watu mpaka unaigharimu familia kwa ajili ya kitu ambacho ungeweza hata kukiepuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naomba hapa tuweke kidiscussion kifupi kwa habari ya huyu mtumishi wa Bwana aliyekuwa anatumika kwa Elia. Yaani nilikaa nikatafakari, endapo Elia alikuwa na upako hivi mkubwa vile, na yule ndio alikuwa pale madhabahuni pake wanatumika naye. Nikawa nawaza, mchungaji utanisaidia, ni huyu tu alikuwa na hii roho ya madeni au ni ufukara na umaskini ulikuwa umemjaa mpaka akaendelea kukopa? Kwa jinsi Elia alivyokuwa na upako mpaka yani anafanya mavitu makubwa na wonders, lakini mtumishi ambaye alikuwa naye ikafikia kufa na akaacha madeni na familia yake ikawa inapelekwa kule kwenye nani, mpaka pale Elisha alivyokuja kumrescue kwa chupa ya mafuta, haikuwa kitu chepesi. Basi hebu tusaidie hapa, hii inatokeaje na inakuwaje kwa mtu mwenye upako kama yule alafu aka end up kwenye that situation, katika situation hii ya leo na ulimwengu huu wa leo ambao tunayo. Tunaona pia wapo watumishi wengine wengi wa Mungu ambao wanafikia kwenye hizo changamoto. Unakuta mtumishi anakuambia vizuri, tunisaidie kidogo ndani ya siku mbili tatu hapa, lakini anaanza kukwepa kukwepa kukwepa, mwisho saa ingine unaona Mungu wangu, nina threat huduma ya huyu mtumishi. How comes? Ni kwamba ni maarifa au ni vitu vimekuwa vimezidi, au sisi washirika tunaacha wajibu wetu kuwategemeza watumishi wa Bwana, au inakuwaje? Steve, umeelewa swali?
Nimeelewa.
Umeelewa? Tusaidie kidogo. How comes?
Kwangu mimi kwamba
Kwako wewe.
mi nilijifunza concept moja kwa Joel Nanauka. Alisema deni ni matokeo ya kutumia kitu ambacho haujakiingiza, au kama umekiingiza umetumia zaidi ya kile ambacho umekiingiza. Kwa hiyo unajikuta gharama zinakuwa kubwa kuliko kile ambacho unaweza kufanya nini kukikava. Na kwa watumishi, kwa sababu pia na mimi ni mtumishi, nimepitia pitia threat hizo za kuwa kwenye kukopa.
Mikopo huku na huku.
Yeah. Kitu kikubwa nilichokuwa nimejifunza kwenye kukopa, nijifunza kwanza kwamba inawezekana kuishi na usiwe kwenye madeni. Yaani ukakopa lakini usiingie kwenye madeni. Lakini nilichokujaga kujifunza kwa especially kwetu sisi watumishi, Jambo moja pia nijifunza kwamba cha kwanza pia ni kutokana na issue ya kwanza ni kutokana na maarifa ya watumishi wengi. Tukishaingiaga kwenye industry ya utumishi au tukishaingiaga kwenye kitu kinaitwa utumishi, tunakuwa tunaishi maisha ya kujilipua sana kwamba namwamini Mungu atafanya kitu fulani. So unapomwamini Mungu atafanya kitu fulani, unajikuta hata unapoenda kumpiga fix mtu fulani, au mpigi fix eti kwamba unataka kumzunguka, no, unakuwa na matumaini kweli kwamba kesho, kesho kutwa namwamini Mungu atafanya nini, ataclear, ila tufanye kitu fulani.
Unaenda kukopa kwa imani.
Sasa unashangaa ikifika kesho kutwa unakuta kile kitu haijafanya nini, haijaweza kuclear, unajikuta umeingia kwenye risk ya nini, ya madeni. Lakini pia issue nyingine ya ambayo inasumbua watumishi, hata watu waliookoka hawajui kujua ni nini wanakihitaji na hawajui, wanaweza wakakopa lakini hawana uhakika wa namna ya kurudisha. Yaani ni mtu ambaye anachukua kitu lakini hajui, hana uhakika wa namna ya kukirudisha kile kitu. So tunajikuta hii kanuni inakuwa inatumeza. Mimi ndo
Kwa hiyo tunaenda kukopa kwa imani.
Ya asilimia kubwa ndo hapo tunapokuwa.
Oh my God. Unalipaje sasa ukikopa kwa imani? Kwa imani kwamba itaniletea ama nitakuwa kwenye keji pale kunguru ataleta au mshirika fulani au dili fulani itamachua wakati iko in ambiguity.
Ni ile kwa mfano Ni ile kwa mfano, tunaposema mtu anakopa kwa imani, hamna imani kama hamna tumaini. Lazima kuwe na tumaini fulani ambalo mtu ana expect kulipata.
Oh.
Sasa kama lile tumaini ambalo labda ndo nimezungumzia issue ya maarifa kwamba unaamini kwamba baada ya siku mbili siku tatu ndaweza kuclear. Kwa hiyo unachukua kitu kikubwa afu unaamini kile kitu. Sasa kumbe issue pale ni issue ya maarifa kwamba itakiwa utulize tu akili uangalie, je, vipi nikichukua hili deni ndaingia kwenye risk ya aina gani? Kwa hiyo tunaposhindwa kuclear tunajikuta tunaingia kwenye nini? Kwenye ile risk. Ndio nikawa nimezungumzia kwamba tunaenda kwa kivuli cha imani, sio kwamba tuna imani ila tunaenda kwa kivuli kile cha imani.
Kwa kivuli cha imani.
Yes.
Oh. Bwana asifiwe. Daurupa, tusaidie. Kuna mwingine? Karibu. Tusaidie kumpa mic. Tunafeli wapi au tunafanya nini au tufanyeje kuepuka ile dhambi ya madhabahuni ya mtumishi wa Bwana aliyetembea na Eliya, upako mwingi lakini aka end up kuiacha familia yake in miserable condition. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa najaribu kukumbuka mfano wa Bwana Yesu wa Msamaria mwema aliyemsaidia yule mtu aliyejeruhiwa na wanyang'anyi. Anasema walipita wengi pale akiwemo Mlawi asifanye chochote. Lakini yule Mlawi sio kwamba alikuwa hapendi kufanya chochote, alikuwa hana. Alikuwa hana. Hii shida ya kupungukiwa kwa mtumishi wa Mungu imekuwepo siku nyingi, na ndio maana Mungu akaweka utaratibu wa namna ambavyo mtumishi wa Mungu anatakiwa ategemezwe ili huo uhitaji usiwepo mbaya kiasi hicho. Na ukitaka kujua, unaona Mungu alikuwa upande wa yule mtumishi wa Mungu ambaye alikufa akaacha madeni. Ndio maana Mungu akafanya muujiza wa yale madeni kulipwa. Kwa hiyo Mungu alikuwa upande wa yule mtumishi. Shida inayotokea ni kwamba sisi tu kanisa hatujatimiza wajibu wetu tangu zamani. Hatujatimiza wajibu wetu. Bwana alishasema leteni zaka na dhabihu ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Kwa hiyo shida ni shida yetu kwa shirika. Mtumishi akipata shida, mtumishi akiwa na madeni ni aibu ya mshirika. Mchungaji wetu hapa akilala njaa, akifa njaa, sisi mifuko yetu lazima itoboke. Hiyo lazima itokee. Hili neno limeshakuja sana. Kwa hiyo ni wajibu wetu, yani kabla hujala wewe uhakikishe kwamba mtumishi wa Mungu amekula. Na ndio maana yule alifanya kwa Eliya kwanza, yule muujiza ukatokea. Eliya kwanza. Kwa lazima tusimame kwenye Eliya kwanza. Bila Eliya kwanza hakuna kitu hapo. Tena hata masomo tunajifunza ya kutoka, tusipoangalia Eliya kwanza hatutatoka. Asante.
Asante. Mpe Lawrence hapo nyuma. Karibu. Asante Mwalimu Kimaro.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Mimi na Najaribu kuungana na mzungumzaji aliyomaliza hapo kwamba nani alaumiwe, kwa mfano kama mtumishi wa Mungu anapokuwa ameingia kwenye madeni.
Okay.
Mimi nadhani kwamba mtumishi wa Mungu kazi yake kubwa ni kusimamia sisi watoto wake, kutuombea, kutuweka sawa. Mathalan, mtumishi wa Mungu sio mkulima wala sio mfanyabiashara. Kazi yake kubwa ni kutuombea sisi wakulima, wafanyabiashara, wafanyakazi ili tufanikiwe. Sasa iwapo itafika mtumishi wa Mungu akaingia kwenye madeni, sababu ya kuingia kwenye madeni sio kwamba hayo madeni aliyachukua labda kufanya biashara ama kumpatia mtu, ameyachukua kwa ajili aidha ya familia yake ipate huduma za msingi au kanisa lipate huduma ya msingi inayohitajika.
Familia.
So iwapo mtumishi wa Mungu atakapoingia kwenye madeni mpaka akafikia hatua kama huyo mtumishi wa Mungu aliyoifikia, basi automatically sisi kama watumishi, sisi kama watoto wake hatutaepuka hicho kikombe. Kumaanisha kwamba automatically na sisi tutakuwa kwenye wajibu wa kujibu lijibia hilo. Asante sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anataka kuongeza kitu hapo? Bwana asifiwe. Karibu Pastor.
Ngoja niongezee kitu kidogo tu hapo kwamba mimi naendelea kuyafurahia masomo. Nilikuwa najaribu kusoma hapa, anasema hivi: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana. Hilo limenigusa sana hili.
Yes.
Nawe unajua mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Sasa kitu cha kwanza ambacho nataka nikiongezee hapa ama nichangie hapa ni kwamba huyu jamaa aliyekuwa na madeni kwanza, alikuwa mtumishi wa Elisha. Hilo naomba tulielewe.
Sawa.
Alikuwa mtumishi wa nani?
Wa Elisha.
Wa Elisha. Kwa hiyo sio kwamba yeye ndio alikuwa mtumishi wa Mungu kipindi hicho, yani kama Elisha ndio alikuwepo wakati huo sana, mtumishi wake ndiye akafa na madeni.
Okay.
Sasa huyu jamaa alikuwa na sifa moja kubwa ambayo Wakristo wengi leo tunayo. Anasema huyu jamaa alikuwa mcha Bwana. Maana yake kwa masuala ya rohoni yuko vizuri kabisa, yani bila tatizo.
Yuko vizuri. Mbinguni anaenda.
Lakini shida aliyokuwa nayo jamaa ni kwamba hakuwa na hela kwa ujumla tu, ndio maana akaacha mke wake na madeni, akaacha watoto wake na madeni. Sasa kwa kulielezea hili, zinaweza kuwa sababu mbili.
Okay.
Inaweza kuwa sababu mbili. Ya kwanza inaweza kuwa hiyo ambayo wengi wameielezea kwamba unapomtumikia Mungu, kama ingawa alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini kwa sababu swali ni kwa habari ya hiyo, alikuwa ni mtumishi wa Elisha. Ingawa swali limekuja kwamba mtumishi wa Mungu inakuwaje akafa akaacha madeni. Sasa sababu ya kwanza inaweza kuwa ni wale watu ambao Mungu amempa kutumika ama kuwatumikia hawajafunguka na kujua wajibu wao wa kujali mahitaji ya yule mtumishi wa Mungu. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo wengi wameizungumza.
Yeah.
Sababu ya pili inaweza ikawa ni tatizo la huyo mtumishi mwenyewe, kwa sababu ni kweli kabisa watumishi wa Mungu wako watumishi ambao wako vizuri, wanatembea katika principles za kuweza kuwa na uchumi mzuri, kiroho safi na nini kila kitu. Kwa hiyo inaweza pia ni tatizo la mtumishi huyo mwenyewe. Kwa upande mwingine, anaweza akawa ni mtu ambaye amekaza sana kwenye mambo hayo ya rohoni, akashindwa pia kutembea katika zile kanuni za kumfanya yeye amiliki na kutawala. Kwa mfano, mimi sio lazima niende nikalime mashamba, lakini kama mtumishi wa Mungu kuna kanuni ambazo zinaweza kumfanya Mungu afungulie malango ya baraka hata kama watu nao wachunga wameuchuna, nitumie lugha hiyo. Yaani kuna kanuni naweza nikaziishi, Mungu akafungulia malango katika njia ambazo sikuwahi kuzifikiria. Nikajikuta naishi, naendelea mbele, sina madeni. Sasa kama mimi nitakuwa tu ni mtu wa maombi, mtu wa mifungo na nini, lakini zile kanuni ambazo zinifanya mimi nibarikiwe kutoa, mimi napiga chenga, zaka mimi napiga chenga, ni mchungaji, michango kwa ajili ya uwanja napiga chenga, wa mambo mengine ya kutumishi napiga piga chenga, lakini niko vizuri tu kwenye mambo ya maombi, mifungo na nini na nini, bado kuna namna fulani ambayo nitakosa baraka zangu. Kwa hiyo kwa wale ambao ni watumishi wa Mungu kwa sasa na wale ambao mtakuja kuwa watumishi wa Mungu, ni vizuri pia kuelewa kwamba pamoja na kukaza sana kwenye mambo haya maombi na nini, lakini pia kuna vitu ambavyo lazima tuvizingatie vinavyoweza kufanya uchumi wetu pia uweze kuwa vizuri. Ndio maana mimi wanasema hivi kwamba kama mimi sio mtoaji, kama mimi najua kwamba fungu la 10 wasitoi au naiba fungu la 10, siwezi kuwafundisha watu watoe zaka, kwa sababu nitakuwa nawafundisha alafu mimi sifanyi na sina uzoefu wa matokeo ya mtu anayetoa zaka kwa uaminifu. Lakini kama natoa zaka, ndio maana huwa nawafundisha kwa nguvu zote, kwa sababu najua ndani yake kuna kubarikiwa, na nyie mkifanya hivyo mtabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo zinaweza kuwa pande zote mbili. Kwa nyie washirika, Mungu akiwapa mtumishi wa Mungu, basi mhudumieni vizuri, asiwe na madeni, kwa sababu akiwa na madeni kwa sababu hamjamhudumia, pia mtakuwa mmejitengenezea balaa mbele za Mungu. Lakini kwa nyie mlioko hapa, watumishi wa sasa na wale mjao, ukiingia kwenye huduma, basi simama pia kwenye zamu yako ili Mungu asikuache. Jina la Yesu ibarikiwe.
Amen.
Amina. Ni hayo tu nitaka nijumlishie hapo.
Asante Pastor, umeongea vizuri. Una neno? Kwa hatutafuti mikopo kwa imani na kwa sababu ya matumaini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona tumepigwa hapo dongo letu, na nilikuwa nataka hii discussion kwa sababu hiyo. Mungu akitupa mtumishi, tunaomba tufanye kwa uaminifu mbele zake, na ndipo huyu baba msimuone hivi, huyu mimi namfahamu, akikwambia barikiwa, unabarikiwa kweli. Hakika unabarikiwa kweli. Mchungaji, mimi na muujiza wangu nitauleta, utakuja kuona ulivyonitamkia siku zile baraka. Very very soon, kitu cha ajabu Mungu akanifanyia mambo makubwa mpaka nashangaa from that day. Yani from that, yani Mungu amefanya 4 times, si mara ngapi, si mara ngapi ulivyotamka neno la baraka. Kwa hebu tufanye tu, kuna njia nyingi za kugrabu hizi baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu anavyotubariki, hebu tuikumbuke na madhabahu. Tukumbuke pale tunapohudumiwa. Tumkumbuke yule mtumishi wa Mungu ambaye Mungu kamweka kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Chakula kiwepo ghalani. Tumkumbuke Sara Chanjalika yule pale. Yule mama anatuombea kuliko maelezo. Moyo wake ukiinama eti kwa sababu gesi imeisha nyumbani au kwa sababu mkaa umeisha. Nilikuwa natamani tungekuwa na discussion wa baba, vijana, wa mama, lakini kutokana na muda hatutaenda vizuri. Gesi ikiisha, yule akaenda ukamkuta siku yenyewe kachochea kuni kama huko kwa Bukoba ndo anapuliza. Unajisikiaje? Atapata nguvu ya kukuombea? Ataipata wapi? Atapata nguvu za kukutamkia baraka, mwanangu, Mungu akutunze, Mungu akubariki. Atapata wapi? Mabinti, mnategemea nani muombezi wenu? Si huyo mama ndio mko naye siku zote? Vijana, si huyo mama mko naye siku zote? Kwa Mungu anapoachilia baraka kwako, usisahau kufanya kwa ajili ya mtumishi anayetuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo baraka zetu Mungu ataziachilia, atatubarikia na atafungua malango. Hata tena mimi sisemagi mlango kwa sababu nyumba ina milango miwili mara nyingi, wa mbele na wa nyuma. Lakini nyumba inakuwa na madirisha mengi kama hivi. Hapa kuna mlango huu na huu tu. Mungu akisema afungue mlango na huu, baraka hazitatutosha. Lakini once akisema afungulie madirisha vu. Kwa yani, au Mungu anachomoa koki, alisemaga mchungaji yule wa Nzega, Mungu ni mchomoa koki. Ukimtesti Mungu kidogo kwa habari ya givings, yani Mungu anafyatua ile koki, sio kama anaifungua, yani anaichomoa kabisa ili yale maji ya flow kwako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hebu tumsababishe Mungu zile mbingu achomoe koki. Tuko saa 2 asubuhi, ni Februari tu hii. Weka malengo pia ndani ya malengo yako, jiweke na malengo mengine extra. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya mtumishi wa Mungu anayetuhudumia Analala ofisini kule kila siku, kuna joto. Leo nimeingia, mimi kwanza siingiagi ofisini kwa mchungaji. Mimi mchungaji anajua mimi siingiagi. Mara chache. Baba watu ndo kaweka kafeni. Engineer sio umeona kale kafeni. Eti ndo kanamzunguka ta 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 ta. Do you think ana nguvu ya kuomba? Ataipata wapi? Na joto lile la Dar es Salaam. Wapi? Atapata wapi? Hamna nguvu, joto ni kali, analala mle ndani usiku mzima anaomba. Mbwa wale anafukuzwa na kale kafeni, kale kamchina, kale kakuweka hivi. Lakini once tukisema tujaribu tufanye kwa ajili ya hivi, yule mzee anakuambia badala ataacha kuombea washirika wote, mimi nawaambieni. Nikisema niweke mle ndani AC ofisini kwake. Oho. Mungu mbariki mwanangu Eliza. Mungu bariki mwanangu. Akipindua. Bwana asifiwe. Hebu utaje kwenye kinywa cha yule mzee. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbukwe, akutaje. Fanya kitu cha kuweka alama. I'm sure atakutaja, na akikutaja baraka zitakuwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni jinsi ya kulinda na kuongeza, kwa sababu ukifanya kwake Mungu atafungulia koki, utapata baraka zaidi, utaongeza, na ukiongeza utaenda kuinvest, ukiinvest mtaji wako utakuwa, utafanya na zaidi na kuzidi. Ulianza kidogo, utaongezeka, utaongezeka. Engineer akasema alianza kidogo, sasa hivi anamiliki 4 companies, I don't know, nimesahau. Umeona hivyo? Sio kama alianza zote kwa mara moja pu. Kuna mali lazima atakuwa, hajasema tu vizuri, kuna mali lazima alichomoa koki. Pacha! Baraka zikamwagika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini pia point yangu ya mwisho, mbinu ya kulinda na kuongeza fedha, ulinzi na uongozi wa Mungu. Omba, nategemea sana ulinzi na uongozi wa Mungu ili kulinda na kuongeza mali zako. Ayubu 1 mstari wa 9 mpaka na wa 10, pale shetani alivyokuwa anamjibu Mungu. Alivyokuwa anazunguka zunguka anaambia, huyu Ayubu si kwa sababu anakucha we, anahumcha Bwana bure, we umemzingira na ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu alivyonavyo na kazi ya mikono yake umezibarikia na mali ya nchi kuongezeka, wereva wereva, vitu vilikuwa vingi. Kumbe basi kuna vitu vingine huwezi kulinda kwa fedha wala kwa mali ulizokuwa nazo. Hivi uchawi mtu unaweza ukalinda kwa fedha ulizokuwa nazo? Mchawi utamlindaje? Mchawi, wachawi wanasumbua. Naonaga mimi pale matela wangu, yule mama tumpi chenchi. Sio naambia nini? Dalili za yule mama anachuma ulete. Akikuletea hela yake jioni ubalance laki. Naambia ndio hivyo. Wasubiri leo tutesti, ila sasa hiyo 100,000 tuandalie pale kabisa. Na kwa anakujaga tu na 10,000 yake akiomba change tena anakuambia nipe bukubuku. Na hiyo hela yake akikupa nataka uichanganye. Ukiichanganya jioni lazima kesho upate shoti ya 100,000. Lazima sasa nimefika. Mbona jamani ndo ameshakuja? Nasema ameshakuja nani? Naanza kuuliza. Kaisha kuja yule mama Dailiza mchawi njoo. Nikasema kuna nani? Kwa from there nikamwambia sasa kuanzia leo hatuanzi kazi asubuhi, tukifika hapa tunaomba kwanza, tunaikabidhi siku mikononi mwa Mungu, ndio wote mnaingia kwenye vibanda vyenu. Na ukifika kwenye vibanda vyako itamkie siku yako ikawe ya baraka. Baadaye nikaona yule mama tangu miezi ile niko pale nikaona hajaja tena na sijasikia makesha yangu analalamika. Kwa kuna vitu vingine huwezi kuvilinda kwa pesa au mtu hawezi kulinda. Ni maombi na nguvu za Mungu ndio zinazotulindia. Hata kule wafanyakazi unakuta tumewaajiri na nini na nini na nini. Sio wote wanakuja wako hivi. Kumbuka tunawaajiri watu wengine hawajaokoka. Wengine wanakuja pale purpose umemwajiri lakini anakuja na uchawi. Kwa hiyo usipokuwa mtu wa kuomba, lazima atakushekisha, hata kuangusha, lakini atakuwekea hardship fulani. Lakini once tukiwa tunamuomba Mungu, na ndio maana tukasema spiritual growth ina determine sana pia hiyo mafanikio yake ya kimwili. Kwa tunapoomba ulinzi wa kimungu na uongozi wa kimungu katika kila jambo, Mungu pia anaachilia baraka na maongezeko, na vitu vyetu vitaongezeka na uchumi wetu utakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Naomba nihitimishe kwa kusema hivi kwamba Mkristo anaweza kufanikiwa kiuchumi kwa kufuata miongozo ya neno la Mungu. Tumeona miongozo iko mingi. Injinia ametusomea mithali humo, nyingine mimi sijawahi kuzisikia, ndio nimezisikia leo na nimeandika na kuandika na naenda kuvitaipu. Kesho vitakuwa tu viko sawa sawa. Kwa kufuata miongozo ya neno la Mungu, kwa kufanya kazi kwa bidii. Bwana asifiwe. Tumesikilizishwa hapo Moa na mkaga saa ngapi? Sasa wewe ambaye hata pikipiki huna unalala mpaka saa 3. Afu Mungu fungua malango ya mbingu, bariki kazi, anaibariki wapi?
Mungu huyu tunayemjua, oh, utasikia mafanikio tu kwa jirani. Kwa tufanye kazi kwa bidii, tutafute maarifa, kuwa na imani na kumtegemea Mungu katika kila jambo unalolifanya, kwa sababu yeye ndo anatupa nguvu ya kupata maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na maadili na nidhamu za kazi zile tunazozifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wapendwa mnatengeneza vitafunwa, sio unakuta mpendwa anatengeneza mazingira machafu, yani vitu havieleweki. Mwisho mwisho unaanza kulalamika. Unatuletea karanga hapo umezifunga sio kwa mdomo vile kile vikaratasi vya kizamani umevifunga kwa mdomo kwa kibatari, tusiponunua unakasirika. Tengeneza vitu vyako kwa ubora na usafi. In the era of competition, ukitaka kitu chako kikue, hata hicho kidogo ulichokuwa nacho kitengeze kwa ubora. Siku hizi vifungashio vingi, shilingi 50 50 tu hivi, vingine vidogo. Kwa nini unatumia moto kibatari kuchoma kwa mfuko kako kakaranga? Halafu tusiponunua unakasirika. Utajikasirisha mwenyewe na utajikwazia makwazo wewe mwenyewe, na au makwazo yako atakufanya usiende mbinguni. Kumbe ni kitu kidogo tu. Nidhamu, usafi katika kila kitu tunachokifanya. Unatengeneza vitumbua, vitafunwa. Mama umefuga mikucha huko, unakanda unga, unategemea mimi nitanunua? Mtanisubiria sana, sinunui. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa tufanye vitu kwa usafi, tufanye vitu kwa ubora, tuwe na nidhamu katika kila kitu tunachokifanya. Nidhamu ndio kila kitu. Tufanye vitu kwa bidii, kushirikiana na wengine ambao wameanza kufanya hivyo vitu. Tumia rasilimali ambazo Mungu kakupa kwa mambo muhimu katika kufikisha mafanikio yako ya kiuchumi. Mkristo, I'm sure utafanikiwa. Mungu awabariki sana. Najua kuna kipindi cha maswali, najua mnayo mengi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nimemaliza. Mungu awabariki.
Asante Yesu.